Mmoja, yani kwamba ndugu amekuja anakuambia nina njaa, wewe unamwambia nenda kaote moto kwa amani, lakini mwingine anamwambia chakula hiki hapa kula, nguo hizi hapa. Ni nani ataonekana wa maana? Ambaye ataonekana imani yake ni kweli. Utakuja kuona ambaye anaonekana kwamba imani yake ni sahihi ni aliyetoa gharama, sio aliyetoa maneno. Sisi tumekuwa watu wa kutoa maneno kuliko kutoa gharama, na kwa sababu hiyo hata imani haionekani kuwa ni sahihi. Usahihi na uzuri wa imani unategemea pia pamoja na gharama ambazo nitakuwa nimetoa. Mimi kupata malipo au thawabu ya imani kunategemea sana pia gharama ambazo nitakuwa nimezitoa. Tulizungumza kwa maombi, jitihada ya maombi ina kipande cha malipo. Jitihada ya usikivu ibadani ina kipande cha malipo. Sasa kwa kadri ambavyo kila kitu nitakifanya sawa sawa, ndivyo ambavyo nitalipwa malipo makubwa. Si tunapenda kulipwa hata mahali ambapo hatujafanya kazi, lakini tusema kwamba Mungu ameshasema analipa sawa na kazi hiyo, sawa na gharama nilizotoa ndizo ambazo zitakuja kufanya nihudumiwe. Na unakuja kuona gharama ya mpaka Mungu akatuamini, mpaka tukawa tunaweza kupata kirahisi vitu vya Mungu, ni vile ambavyo tutakuwa tumegharamika sana pia. Kuna kitu nimeshukuru Mungu amenifundisha